Yes bwana, nyota wa mziki kutokea nchini Nigeria, huyu hapa anafahamika kama Davido ambaye wazazi walimbless jina la David Adeleke. Sasa moja kati ya clip ambayo imetrend na imeleak na imeiko viral right about now ni kuhusiana na Davido kuonekana yupo kwa tattoo artist, yeye pamoja na mpenzi wake anayefahamika kama Chioma. Sasa David na Chioma kuingia kwa tattoo artist, that's ain't a problem, that ain't a big deal, lakini kitu ambacho kimeweka story nyingi sana kwamba David ameonekana katika kidole cha pete amechora jina la Chioma, lakini pia Chioma naye kwenye kidole chake cha pete amechora jina la David. Hii ni ishara ya upendo gani jamani? Hivi ni kweli kwamba kuchorana na tattoo ni moja kati ya kitu ambacho kinadumisha penzi ama kuonyesha kwamba huyu mtu ninampenda zaidi? Yao, I don't really know, lakini yuko msanii Harmonize ambaye alishawahi kumchora mpenzi wake aliyekuwa anafahamika kama Kajala, alimchora kwenye shingo K, lakini pia naye Kajala alimchora kwenye shingo baby daddy wake. I mean bwana wake Harmonize aliandika jina la R na vitu kama hivyo. So this time around ni kitu kile kile ambacho tunakishuhudia. Wapo watu tofauti tofauti ambao wamefanya kuchora majina ya wapenzi wao, lakini this time around Davido amemake headline sana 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 sana. Hii mara baada tu ya kumchora baby mama wake Chioma. Okay, let's keep watching. Mimi nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha msingi ni kwamba bonyeza subscribe bell hapo ili kwamba tuende sambamba every day. Lakini pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore, tunakwenda sambamba every day. Mimi naitwa Warren Bicho pale Instagram and I'm deep signing out. Bye bye.